Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi rabbi wa salamu wa barakatuhu alayhim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alayna ma hum wa ala jamil muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu katika imani. Ikiwa imetufikia tena Ijumaa nyingine, alhamdulillah, kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kutupa umri mpaka tukafika katika Ijumaa hii, siku iliyokuwa bora, siku ambayo tumeelekezwa kufanya mambo mengi ambayo ni bora na fadhila kwetu sisi, ikiwemo kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa, ikiwemo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwemo kusoma Suratul Kahfi, ikiwemo kuwahi msikitini, ikiwemo kufanya usafi, kuvaa nguo nzuri na kujitia manukato, na ikiwemo kuomba dua kwa wingi ili tuweze kupata wakati ambao ni makubuli wa kukubaliwa dua zetu. Haya yote ni mambo ambayo tukiyafanya tunapata fadhila kubwa sana katika siku hizi za Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, leo ningeliomba kuzungumza masuala ya uadilifu. Leo nitapenda kuzungumza masuala ya uadilifu. Kwa nini nimeamua kuzungumza jambo hili? Kwa sababu hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nahl amesema, inna Allaha ya'muru bil adli. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha uadilifu. Yule ambaye ana zaidi ya mtoto mmoja anatakiwa afanye uadilifu baina ya watoto. Yule ambaye ana zaidi ya mke mmoja anatakiwa afanye uadilifu baina ya wake zake. Yule ambaye ana wazazi zaidi ya mmoja anatakiwa afanye uadilifu baina ya wazazi. Yule ambaye ana majirani anatakiwa afanye uadilifu baina ya majirani. Yule ambaye ana wafanyakazi anatakiwa afanye uadilifu kwa wafanyakazi wake, na mfano wa hayo. Ndugu zangu, leo tumelenga kuzungumzia kuhusu uadilifu kwa watoto. Kwa nini tumeamua kuzungumza jambo hili? Kwa sababu baadhi yetu sisi wazazi tuna watoto watatu, wanne, watano, Mungu atubarikie, na utaona baadhi ya wazazi wanalemea upande mmoja katika mapenzi na kutoa vitu kwa watoto wao. Hii inatokana pengine na sababu fulani, ikiwemo mtoto huyu ana uwezo anaoangalia wazazi, huyu hana, huyu ni mgonjwa, huyu ni mzima, huyu hasikii, huyu ni mtiifu, huyu anajipendekeza, huyu hajipendekezi, na mfano wa hayo. Sasa mambo yote haya pamoja na kuwepo kwayo, ni lazima tuhakikishe uadilifu baina ya watoto. Jambo hili tunalipata kutoka kwenye kisa maarufu cha sahaba Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Sahaba huyu anakieleza kisa chake yeye mwenyewe, anasema kwamba yeye alitaka kupewa zawadi na babake. Baada ya kutaka kupewa zawadi na babake, mama yake ambaye anaitwa Amra binti Rawah, huyu mama yake alimwambia mume wake, la ardha hatta tushhida Rasulullah, sitoridhika mimi na hii zawadi unaotaka kumpa mwanangu mpaka uhakikishe kwamba unamshuhudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuwa shahidi wa jambo hili. Mama huyu alikuwa ni mama mwenye hikma na alisema maneno haya kwa kufahamu ya kwamba huyu bwana ana zaidi ya mtoto mmoja, vipi awe atalemea katika kumpa zawadi huyu mmoja? Ndipo aliposema maneno haya. Akaenda mzee Bashiri, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni a'taitu ibni min umra atiya fa amaratni an ushhidaka ya Rasulullah. Amwambia, mimi nataka kutoa zawadi kwa mtoto wangu niliyezaa na Amra, lakini mke wangu akaniamrisha mimi, akanielekeza mimi, akanishauri mimi kwamba nije nikushuhudishe wewe jambo hili. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mzee Bashir kwamba je, hii zawadi unaotaka kumpa huyu mtoto wako, akamuuliza, Umewapa watoto wako wengine mithlu dhalika, mfano wa kile unachotaka kuwapa hawa? Qulta la, akasema hapana, hii nimeamua tu kumtunukia huyu kwa sababu kadha na kadha na kadha kadha alizozielezesha yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mzee, fattaqullahu walidu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu enyi wazazi baina ya watoto wenu. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fala tushhidni, usinishuhudishe mimi katika mambo mabaya. Na katika riwaya nyingine akamwambia, fa inni la ashhadu ala bakhi, mimi siwezi kushuhudia katika mambo mabaya. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki kinatufundisha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikemea, alilikataa, alilipinga suala hili la mzazi kutoa zawadi ya kumpa mtoto wake mmoja. Sasa kila mmoja katika sisi ajipime. Tena jambo hili haswa utalipata kwa wazazi wa kike. Baadhi ya wazazi wa kike wanakuwa wana watoto wao katika majumba, pengine wa kike na wa kiume, lakini utaona mzazi yule wa kike atatoa vitu vyake, labda atatoa dhahabu ampe binti yake, atatoa manguo atampa binti yake, atatoa kitu fulani atampa binti yake. Na ukienda kwa wazazi wa kiume utaona baadhi ya wazazi wa kiume, labda mtu ana shughuli zake, atatoa duka atampa mtoto wake, atatoa gari atampa mtoto wake wa kiume, atatoa. Huyu wa kike anasahau wale watoto wa kiume, na huyu wa kiume anasahau wale watoto wa kike. Sasa jambo hili lina madhara, kwa sababu kwanza utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wazazi ni lazima wawe waadilifu baina ya watoto wao. Amelihimiza ili Mtume kwamba fattaqillah, muogopeni Mwenyezi Mungu na mufanye uadilifu baina ya watoto wenu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa kulizungumza na kuizungumza hadithi hii ili itupe mafundisho sisi kama wazazi, tuone kwamba pale tunapokuwa na watoto, chochote tunachotaka kuwafanyia watoto, basi tuhakikishe tumewafanyia watoto wote sawa, isipokuwa ikiwa itakuwa zipo tofauti baina ya hawa watoto, basi uwatake ridhaa. Kwa mfano, una watoto wako na baadhi ya watoto mashallah wamekwenda wamehangaika kimaisha, wamepata vizuri, na wewe umeona yupo mtoto wako mmoja ambaye yeye nafasi yake ndogo, ukaamua wataka kumsaidia kumpa kitu fulani huyu, basi uwatake ridhaa wale watoto wengine. Jamani, mimi nimeona huyu mwenzenu maisha yake ni mnaonaje mimi nikamsaidia huyu nikamfungulia biashara fulani? Ikiwa wale watoto watakuwa wenyewe wameridhika, au kama ni mama nyumbani, kwamba wewe unachukua mtoto wa kike labda unamfanyia madhahabu, unamfanyia kitu fulani, na kuna watoto wa kiume wao wameliridhia jambo lile kwamba huyu bwana ni binti, ni huyu mmoja tu ndiye naye, mimi nimeona hizi dhahabu zangu, hii kitu yangu nimpe yeye. Je, mko tayari? Mmeridhika katika hili? Basi ikiwa wao wameridhika sawa, lakini kinyume chake itabidi na watoto wako wale walio wengine uwafanyie kama kile ambacho unamfanyia yule ambaye umemfanyia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe waadilifu kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa wazazi wetu, kwa majirani zetu, kwa wafanyikazi wetu na wengine. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika njia ya kheri, yaliyokuwa mema tuyafanye, yaliyokuwa mabaya tuyaache. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu tunazozijua na tusizozijua, tulizozifanya kwa dhahiri na tulizozifanya kwa siri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie Ijumaa ya kheri na atukubalie ibada zetu na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.